Leo nataka kuongelea kuhusu movie ya kuangalia siku ya Christmas. Hii movie inaitwa It's a Wonderful Life. It's a Wonderful Life ni movie inamuelezea jamaa mmoja anaitwa George. Kabla sijafika mbali, hii movie ni ya mwaka 1947. Kwa hiyo ukitazama itakuwa ni black and white. Usije ukasema jamaa katuyeyusha yule. Ni black and white. Hii inamhusu George. Huyu George alikuwa na benki, alipoteza pesa nyingi sana. Sasa kila mtu alikuwa anamdai, anamdai, anamdai. Sasa aliamua kuchukua jukumu la kwenda kujiua. Wakati anataka kujiua, kuna malaika. Malaika aliagizwa na Mungu. Mungu alimwambia malaika kwamba kuna mtu anataka aipoteze zawadi niliyompatia. Kwa hiyo nenda ukamuokoe. Wewe kwa sababu hauna mabawa, ukifanikisha kumuokoa, nitakupa mabawa. Malaika akaenda sasa kumuokoa. Wakati anataka kujitupa kwenye baharini, kwenye daraja, yule malaika aliwahi, alikuja kwa mfano wa mtu, akawahi kujitupa kwenye nini? Akawahi kujitupa kwenye maji. Sasa George akawahi kuanza kumuokoa. Kajitahidi, kajitahidi kamuokoa. Alipomuokoa akamwambia, kwa nini unataka kujiua? Malaika akamwambia, wewe ndio ulikuwa unataka kujiua. Kwa nini ulikuwa unataka kujiua? Ndio akaanza kumuelezea, bana, nimepoteza hela nyingi sana, mamilioni mabilioni ya pesa na nadaiwa. Kwa hiyo nimeshaona sina haja ya kuendelea kuishi, inabidi nifanyeje, nijiue. Sasa yule malaika akawa anatafuta jinsi gani ya kumfanya aache kujiua ili yeye malaika apewe mabawa. Akakaa akafikiria. Sasa George kwenye kuongea ongea, George akasema kwamba mimi sina faida yoyote ya kuishi, bora hata nisingekuwepo duniani. Yule malaika akamsikia akasema, akapata akili yule malaika akasema, sasa unataka usiwepo duniani? Ndio. Aya, basi tunakufanya hujawahi kuzaliwa, hujawahi kuexist. Alisema bora nisizaliwe. Akasema sawa. Akamfanya awe hajazaliwa, alafu akamconvince arudi akaangalia akaone ndugu zake. Sasa kwenye kurudi kuona ndugu zake akakuta hii anapishana na mamake, mamake hamjui. Anamuuliza, anamuita mama, anamwangalia, anasema mimi sina mtoto. Akamuuliza vipi kuhusu mdogo wake, sasa vipi kuhusu Jaki? Akasema Jaki ameshafariki, wakati yupo mtoto alifariki, alikuwa anacheza akafanyaje, akazama kwenye barafu akafariki. Sasa huyu kaka yake yeye ndo alimuokoaga. Kwa hiyo kwa sababu hakuwepo, kwa sababu sasa hivi imejulikana hayupo, kweli akawa amefariki. Akaenda sehemu, kuna tajiri mmoja alitaka kununua shamba ili aweze kuweka sehemu ya watu makahaba kujiuza. Yeye alichokifanya akawahi akanunua kile kiwanja afu akajenga nyumba za maendeleo ya jamii. Aliporudi ile eneo akakuta kweli kuna makahaba wanajiuza. Akasema ili eneo si nijenga kitu fulani. Akasema wewe, hii jengo ili eneo lilinunuliwa na tajiri tokea muda mrefu na tayari imeshawekwa nini, ndio akaweka hapa, katuharibia mji wetu. Kila sehemu akienda anakuta mambo yamebadilika, kwa sababu yeye existence yake ilifanya mabadiliko makubwa sana. Kwa hiyo point ya hii movie ni kwamba kila kitu unachokifanya, hata kama umekosea, kumbuka kuna kitu kimoja ambacho ulikifanya kilibadilisha maisha ya watu wengine. Dakika 3 zangu zimeisha. Ni movie ya kuangalia siku ya Christmas, na kwa sababu ni mandhari yake ni ya Christmas, ujumbe wake ni wa Christmas, na ilishutiwa kipindi cha Christmas. I'm out.